Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Abdul Hamid Ali kutoka Al Ihsaan TV. Leo siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ambayo inasemekana ni siku ya Valentine. Je, sisi Waislamu, tunaruhusiwa kusherehekea siku kama hii ya leo? Kama inavyosemekana ni siku ya wapenzi, ni siku ya kuwa na mpenzi wako. Je, sisi Waislamu tunafaa kusherehekea hii siku? Andamana nami tupitie mitaani tusikize maoni ya wakazi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa jina mimi naitwa Muhammad Hassan Omar na mimi ni mfanyi biashara katika hii soko ya Wasomali hapa Marikiti na niko na hoteli yangu. Ningependa kuambia Waislamu wenzangu ya kwamba jamani, tusikae kusherekea mambo ambayo si zetu. Sisi tuna mwezi wetu ambao ni wa Rajab, alafu tutakuja na Shaaban na mwezi wa mwisho itakuwa ni Ramadhan. Kwa hivyo tukae tufikirie katika hizi mwezi tutafanya nini sisi, ibada gani tufanye ili tumwache Mwenyezi Mungu atusamee masia zetu na maovu yetu. Asante sana.
Bismillahi rahmani rahim. Jina yangu ile Abdullahi Muhammad Abdi. Islamka bishan hadda aan ku jirno waa cibaado, waa soon. Bisha ku xigto waa Shabcaan, bisha ku xigto waa soon oo cibaadadii weyneedo islaamka waaye. Feesta ya Kristo annaga kuma jirno, mana shirikaynayno. Waan soomannahay, islaamka kale nus nus waa sooman yahay. Insha Allahu islaamku wuu guulaysanayaa. Waa kaas, intaasaan ku bas, maca salaama.
Kwa majina naitwa Abdulqadir Abdullahi. Mimi sasa hii watu wanasherehekea Valentine. Tunajua Valentine ni haramu, lakini bado tunasherehekea. Na kuna mwezi natusubiri pia, na kuna Ramadhani natusubiri. Kuna Ramadhani natusubiri sana tufanye ibada. Sisi tumejitayarisha vipi na hiyo ibada? Ndugu zetu Waislamu, naomba tusifanye kama Wakristo, tusiwaagize. Inshallah, mimi maoni yangu ni hiyo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo watu wanasherekea siku ya Valentine wanavyosema, lakini kwa sisi, mimi jina langu naitwa Abdulaziz Nur, mimi ni Muislamu, mimi sihusiki kwenye hizo vitu. Na hiyo siku ya Valentine ni siku ya makafiri. Kwa sisi Waislamu ni siku mbaya kwetu, na hiyo kitu wanasema red rose ya kutolewa, hiyo kitu inamaanisha ni damu ya Waislamu ya siku ambayo ilimagwa. Saidina Hussein aliuawa siku kama ya leo inavyosemekana. Kwa hivyo sisi Waislamu tusisherekee Valentine. Valentine ni kitu kibaya. Mimi nimemaliza hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa jina naitwa Saleh Muhammad, na leo ni siku ya Jumatatu ambao watu wengi wana celebrate kitu inaitwa Valentine. Valentine ni upendekezo, imependekezwa kwa wasiokuwa Waislamu na ni haramu kwa dini ya Waislamu kufuata kitu ambacho Mayahudi ama makufari wanakifanya. Sisi Waislamu sisi tuwafuatilia nyayo zao, kufuatilia fuatilia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Valentine, yani vitu, yani nyayo za Wakristo, kuzifuata nyayo za Wakristo ni haramu. Kwa hivyo Waislamu wengi leo siku hizi katika hii generation ambayo tuko wamekosea sana, wana celebrate hiyo Valentine na mambo mengi ambayo yasiyokuwa katika dini ya Waislamu. Inshallah, na nawapendekeza Waliokuwa Waislamu nawaambia kwamba mfuate dini ya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyayo zake. Achaneni na mambo hayo ambayo yanaitwa Valentine. Valentine ni haramu. Kwa hivyo kama wewe unaona dhiki ukiambiwa haki, haki haimsikilizi mtu, mtu ndo husikiliza haki. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, Valentine ni haramu, jichungeni na mambo kila kitu ya haramu ambao Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'an na katika hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufuate nyayo za Mtume na Mungu wake inshallah. Maasalam.
Valentine haifai hata chochote kile. Kwa Muislamu yoyote Valentine haifai. Hata ile wanasema Valentine, Valentine, yote ni kukufuru Mungu na kuonyesha ile kitu haifai mbele ya Mungu. Valentine shida yake ni ile wapendanao, na waliopendana ni wale maabit waliokuwa huko mbali, hao ni abit. Ya yote ni haramu, wanaenda kusumbuana kisa na maana ni mambo, wengine wanafanyana maovu, wana nini, wengine wanakosana. Mimi sijaamini hiyo kitu.
Mimi ni mfanyaji kazi wa biashara ya marikiti, nimekaa muda wa kama miaka 25, na endapo itafikia muda huu wa Valentine, watu wengi hupenda hii siku sana. Wanatoa maoni yao, kila mmoja anataka kununua maua ampatie mpenzi wake. Kwa hivyo hii leo inaonekana ni siku nyingine nzuri sana. Kwa hivyo watu wazidi kuendelea na Valentine.
Valentine ni siku ambayo kwamba waloiweka waita ni siku ya wapendanao, lakini ukiangalia na kusoma historia yake sio siku ya wapendanao. Ukiangalia katika history, Valentine imeanza 3rd century katika miji ya Rome. Nyakati hizo wale wanaume walikuwa wakichukua mbuzi, wakichukua na majibwa, wakiwachinja, alafu wanachukua ile ngozi yake baada ya kumchuna, wanawachapa nayo wanawake, kwa dalili ya kwamba hawa wanawake tukiwachapa na hizi ngozi watakuwa ni fertile, wataweza kuzaa. Ndio Valentine imeanza hapo. Kwa hivyo Valentine historia yake halisi ni kuwadhalilisha wanawake. Pale mtu anapokuambia you are my Valentine, akwambia wewe ni mtumwa wangu, wewe ni prostitute wangu, wewe ni hawara wangu. Kwa hivyo hii ni siku yenyewe, historia yake sio historia nzuri. Kwa hivyo Valentine haituhusu sisi Waislamu, na kuna kaida ambayo kwamba sisi kama Waislamu twafaa tuichukue, ni kwamba ikiwa hatutofurahikia yetu ya Kiislamu ya halali, tutafurahikia yasiyokuwa yetu ya haramu. Karibuni yaja Al-Isra wal Mi'raj. Ikiwa hatutotambua Isra na Mi'raji, tutatambua Valentine. Karibuni yaja nisfu Shaaban. Tusipotambua nisfu Shaaban, tutatambua Valentine. Na karibuni yaja mwezi wa Ramadhani. Tusipotambua vitu ambavyo kwamba tumewekewa sisi Waislamu, tutatambua vitu ambavyo kwamba havituhusu mimi na wewe kama Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, walan tardha anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi na Manasara hawatoridhia mpaka mimi na wewe tufuate mila zao. Wao lengo lao si mimi na wewe tuvae msalaba, wala si lengo lao mimi na wewe tuende kwenye masinagogi na kwenye matemple na kwenye church, la, lakini hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mienendo yao. Kwa hivyo mimi na wewe kama Muislamu tukisherehekea Valentine inamaanisha tumekubali mila zao.